Lakini shemeji, nimekuja muda kidogo, dada na mwanangu siwaoni, wameelekea wapi?
Dada yako bwana amesafiri, ameelekea mjini huko likotoka wewe.
Wameelekea mjini? Shemeji, mbona mimi na dada yangu tupo sisi tu, hatuna ndugu sisi. Huko mjini kafuata nini?
Ameelekea kwa ndugu zangu, ndo alivyoniaga.
Oh, kumbe kwa ndugu yako wewe. Basi sawa, ngoja mimi nikapike, maana nimekuja na njaa hiyo.
Basi sawa, mimi mwenyewe nimekuja kuchukua ndoo hapa na kazi kazi hapo shamba, nataka nikapande pande vitunguu, halafu tutaonana kwa wakati mwingine.
Ah, shemeji.
Basi sawa.
Odi wenyewe huku, odi.
Karibu.
Haya, shoga yangu, wewe vipi? Makubaliano yalikuwa juzi, jana kimya, leo tena mpaka saa hizi kimya. Ah, kulikoni?
Acha tu nikwambie ukweli shoga yangu, maana mtu nilokuja kumdhamini amesafiri na hajulikani anarudi leo wala kesho.
Amesafiri? Kwa hiyo unategemea yeye alipolipwa vipi? Kwa sababu wewe ndo mdhamini, wewe ndo unatakiwa ulipe hiyo hela. Cha muhimu hapo, fanya ingia ndani, mtolee mzigo, mimi niondoke zangu.
Lakini mume wangu ameenda kule kwa Maiko kufuata hela. Ngoja tumsubiri, kama atakuja na hela nitakupa.
Kwa hiyo mimi nikaa hapa nimsubiri mume wako mpaka saa ngapi? Mimi naondoka zangu. Nitarudi hapa jioni. Hizo hela nizikute. Si unajua hela zenyewe sio zangu hizo.
Karibu ndugu yangu, sijui nikusaidie nini.
Hivi una cha kunisaidia mimi? Una cha kunisaidia wewe? Mwanaume mzima unakaa na mwanamke wako humo ndani, mnapanga jinsi ya kudhulumu pesa za watu, si ndio? Eh? Alafu mnatumia uongo wa kwamba eti mwanamke wako amesafiri, kumbe pesa unazo wewe. Hii nyumba imekushinda kuijenga, badala yake unataka utumie pesa za dhuluma, si ndio? Sasa nisikilize, hii umegusa namba chafu. Nisikilize wewe mshamba wewe, nafuma na kufumbua. Nataka hizo pesa hapa sasa hivi.
Nisikilize mjinga wewe. Usinichukulie kama unavyonichukulia wewe, sawa? Mimi ni mtu mbaya. Mimi nimetoboka roho, nitakuua sasa hivi. Si unanielewa? Mimi sio mtu wa mchezo mchezo mimi. Pumbavu kabisa. Naomba uondoke sasa hivi kabla sijakupiga ile gongo. Toka! Makelele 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 makelele, pesa pesa.
Mjumbe, najua unapitia magumu sana, ila kinachonishangaza, kwa nini hutaki kunipa nafasi nikupoze machungu unayoyapitia? Mjumbe, mi nakupenda sana.
Wewe mtoto wewe, tena ukome. Nimeshakwambia mara ngapi? Kwa nini hutaki kunielewa wewe? Kwa hiyo unataka kuniharibia ndoa yangu, si ndio? Kwa hiyo mimi nilijua unaniita kitu cha maana cha msingi, kumbe unaniita kitu cha kipumbavu kama hiko. Hivi una akili wewe sawa sawa wewe? Unajitambua? Umeacha watoto wenzako huko kuambia maneno kama hayo, unaniambia mimi mtu mzima. Hivi una akili wewe? Nisikilize wewe. Naomba ukome. Tena ukome, ukome, ukome. Siku nyingine kama unataka kuniita, basi niite vitu vya msingi.
Mjumbe, mi nakupenda na kama usiponikubalia nitakuwa nakuja hapa kwako bila kuogopa, hata kama nikimkuta mkeo.
Wewe. Wewe mtoto wewe. Sasa nahisi unataka kunipanda kichwani. Unataka kunipanda kichwani, si ndio? Tambua mimi ni mjumbe wako. Tena mjumbe wa nyumba kumi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na adabu. Kwa hiyo hamna wazee kama mimi kwenu huko?
Mjumbe, mi nakupenda, haijalishi uwe mzee au kijana.
Naomba unisikize kwa makini. Kuanzia leo hii ninavyozungumza, iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Sasa ole wako urudie.
Ah, kumbe huyo hanijui. Sasa atanikoma.
Kweli uma kuliko kisu, leo naimba kwa machozi.
Ehe, afadhali nilipokutana na wewe hapa. Maana nimetoka nyumbani kwako, mke wako kaniambia ndio umeenda kuchukua hela. Ah, naomba hizo hela mimi niondoke.
Hela zipi unazungumzia?
Kwani mke wako hajakwambia?
Jamani, wewe unaona hapa kuna mke wangu, nakuuliza wewe ambao unadai pesa. Pesa zipi unazungumzia?
Mke wako kaja kumdhamini mtu. Huyo mtu mimi singemjua bila yeye. Kamleta mtu apewe hela. Mimi hela nimempa, saizi narudi ananiambia huyo mtu si kasafiri. Kwa hiyo hizo hela anatakiwa alipe yeye.
We mama, nadhani hujui kilichonikuta kule. Ndio maana unapata ujasiri wa kunisimamisha hapa na kuanza kunidai pesa. Halafu wewe na mke wangu mlinihusisha mimi kuhusu hiyo pesa zenu. Mbona mnapenda kuingiza watu kwenye majaribu? Eh? Nimejiweka kimbelembele kujitia huruma nikachukua zile pesa. Nakutana na maswaibu. Sasa basi, kilichonikuta kule, mshenzi mwenzio namfikishia hapo. Na wewe iwe mwanzo na mwisho kunisimamisha na kunieleza upuuzi kama huo. Unanielewa? Sina pesa.
Una eh? Mimi nitarudi. Hizo hela mmetaka, hamtaki, mtazilipa.
Hata kama ni kunisusa. Yaani una siku 5 umefika kijijini kwenu, umeshindwa kuja kunitembelea kweli?
Hapana Loni, sio kwamba sikupanga kuja kukusalimia, bali pale nyumbani sasa hivi nimekuwa na majukumu mengi sana, maana dadangu hayupo.
Kaenda wapi na yeye?
Shemeji kanambia kwamba kaelekea mjini.
Unataka kuniambia na yeye ameenda kufanya kazi ambazo ulikuwa unafanya wewe?
Hapana, kasema kwamba kaenda kwa ndugu yake.
Ndugu yake? Michael ana ndugu mjini?
Mimi ndo kaniambia hivyo.
Hapana. Mimi Michael namfahamu kitambo sana. Sana. Wazazi wake na wazazi wangu walikuwa marafiki hapo nyuma. Kwa hiyo mpaka wazazi wake wanafariki, sijawahi kusikia kwamba wana ndugu mjini. Huyo ndugu yake wa mjini yupi? Shemeji yako amejua kukudanganya. Mimi siamini kama wana ndugu mjini wale.
Mimi sijajua, lakini ndo alivyoniambia.
Hauwezi ukajua, labda kuna ndugu yake yeyote.
Labda, lakini mimi sijawahi kusikia kwa kweli. Tuachane na hayo. Kuna kitu pia nilitamani kukuambia. Unajua kukutana kwetu huku porini sasa hivi sio sehemu salama kabisa. Mara kadhaa kwenye lile bwawa lile lililotenganisha kijiji chetu na kijiji chenu, kumekuwa kuna kutwa miili ikiwa imekufa, na wale watu wanaokufa hawafahamiki hapa kijijini kwetu, na hata wanaokuja kuwachukua sisi hatuwafahamu. Sasa basi, sasa hivi ukitaka kunitembelea ndugu yangu, fika tu nyumbani kuliko kukutana huku porini porini huku. Nahofia maisha yangu, na sio maisha yangu, tunahofia na maisha yako pia.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi kijiji chenu kimeharibika?
Kijiji chetu kimeharibika, lakini sio chetu tu, hata kijiji chenu pia, kwa sababu hata hao watu wanaokufa hawatoki hapa kijijini kwetu, na hakuna aliyefahamika kabisa kwamba huyu aliyekufa ni nani.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, lakini kama nilivyokuambia tu hapo mwanzo kwamba sasa hivi mimi nina majukumu mengi sana, hivyo kama hautojali wewe mwenyewe pia unatakiwa uwe unanifuata kule, unanitembelea, maana unajua sasa hivi mimi nipo mpweke, nipo mwenyewe na sina rafiki yeyote hapa zaidi yako wewe.
Kuhusu hilo usijali, lakini sidhani kama nitakuwa nakuja mara kwa mara kwa sababu ya hicho nilichokwambia, maana hata uongozi wenyewe haulifanyii kazi hili swala.
We naye mwanaume mzima uoga tu.
Hakuna mwanaume kwenye kifo. Kifo ni kifo tu, hakuna cha mwanaume wala mwanamke.
Basi sawa, ngoja mimi niwahi nikapike.
Basi poa, nashukuru kwa kuja kunisalimia. Mimi nadhani tutaonana kwa wakati mwingine.
Haya, bye.
Wewe ni nani? Na mbona umejifunika mavazi meusi kichwani? Ningependa kukujua wewe ni nani na kwa nini umetupa karatasi katika nyumba yangu? Wewe. Naomba ugeuke kabla sijakushikia panga. Naomba ugeuke kabla sijakushikia panga. Niambie shemeji yangu.
Una shida gani?
Kuna mtu kaja hapa shemeji yangu amejifunika kitambaa cheusi kichwani. Sasa ghafla nilipotaka kumuita kakimbia, sijabahatika hata kuona sura yake.
Mtu kajifunika kitambaa cheusi?
Ndiyo shemeji yangu.
Atakuwa ni nani huyo na ana shida gani na sisi?
Kiukweli hata mimi mwenyewe nimeshindwa kuelewa kabisa.
Shemeji, au kuna kitu unanificha?
Hapana shemeji yangu. Mimi sijawahi kukuficha jambo lolote lile. Kila jambo likitokea baa lazima nikwambie. Sasa kwa nini nikufiche?
Basi sawa, mimi nipo ndani.
Sawa shemeji yangu.
Huzuni ya jana inaacha mwanga kidogo, moyo wangu mtoko bado unasita kuamini, lakini bado ndoto, bado matumaini.